Na moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya pia nije siku ya leo hapa, wewe bwana umeonekana katika wimbo wa msanii mdogo ambaye anachipukia kwa sasa almaarufu kama Pateni, na mule ndani ulicheza, yani ulisimama kama baba yake Pateni. Tunataka tujue labda ilikuwaje ikawa rahisi kwako wewe msanii kama Pateni kuweza kukuta, kuna wazee wengi, lakini kwa nini ilikuwa wewe kukufuata wewe?
Unajua kazi zetu hizi tunasema tuna connection. Lazima kuna watu ambao kama ni agent zetu, mfano kama wakina Mange Madiba, kuna Msati, kuna Maumba. Yaani hao watu ndio ambao wanatafuta kazi, wanatuita sisi tunaenda kufanya kazi.
Ina maana kuna mawakala kidogo ambao na
Ya, lau kama sio kivile, lakini wanatusaidia kwa kweli.
hivi. Kabla tunatamani tujue sisi ambao tupo nje ya kamera tukuona tukio linavyokuwepo pale, ulienda ukaonana na Dogo Pateni, lakini before labda hamjaanza kazi mlikuwa una taarifa utaonana naye, au ni ile kazi mnafika tu mnaenda kufanya ile kamera hii hapa ndo na uso kwa uso mnafanya naye kazi, au inakuwaje? Kwanza
Hamna, unafahamishwa. Yaani ukishaitwa kwanza unajua unaenda kushuti na nani, kama leo labda na Diamond, kesho si na nani. Yaani unaelekezwa, bwana leo tuko na Konde Boy, leo tuko na Vanilla, labda leo tuko na Kusa. Yaani unajua kabisa tunaenda kushuti na nani. Kwa sababu ukiangalia humo mote hao wote ni ambaye nimekutajia nimeshafanya nao.
natamani nijue wewe kama msanii hii inakuwaje, kwa sababu tunaona wewe ni kwa sababu ni mwigizaji, lakini pale ulienda kuvaa usi kama babake na Pateni. Hii kwa nini labda wasio wanachukua mtu mwingine tu ambaye anaonekana ni mzee tu amchukue akaigize pale, kwa sababu ilikuwa ni kitendo cha kumpa hela na kumaliza. Kwa nini inakuwa mpaka atafute mtu ambaye labda ni mwigizaji?
Yaani ni lazima uwe msanii kwa sababu unaweza kuona kwamba kazi ya kumpera ni ndogo, lakini nako kuna uzoefu fulani. Stand by action. Sasa huyu mzee anauza machungwa kwa action na stand by wapi na wapi? Itakuwa ngumu. Lazima kwa msanii unajua kabisa kwamba ukielekezwa unajua, kwa sababu si msanii unacheza.
Hii ni mara yako ya ngapi kufanya kazi na wasanii wa muziki?
I say kwa kweli naweza nikasema namshukuru Mungu. Sidhani kama ambayo yupo sijashuti naye, kwa sababu nikiangalia Diamond, Alikiba, sijui akina, sijui kama kuna mtu akina Konde Boy au nasema kina Vanilla, kina Kusa, kina Sarafina, wengi kwa kifupi nimeshuti naye. Yeah.
Mfano, sijajua, labda utuelekezee kidogo kidogo, labda utupe fununu, tudokezee ni katika nani gani ambao labda umecheza labda na Alikiba.
Alikiba Temboni mbali.
Imara Temboni.
Temboni pam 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 pam. Mule nilikuwa napuliza ile. Yeah.
Ulikuwa unaigiza kama unapuliza, wewe ni mpulizaji wa madude?
Mimi ni mpulizaji OG.
Kweli mzee una balaa lako.
Umeona? Mule angalia kwa Alikiba, utakuta mule mzee napiga saksi mule.
Kwa ile huwa unafanya kabisa na ni sanaa yako, ni talent yako hapo unafanya kwa kitu.
Tunafanya. Unajua ukishakuwa msanii huwi na jambo moja.
Mimi nafikiri labda ulikuwa unaigiza kwamba unapiga tu.
Na tumepewa pesa tunapuliza.
Na mlifanyia mazoezi.
Tulifanyia mazoezi, tumefika na mwenzangu Jabali tukafanya mazoezi, tukaingia kazini. Alikiba mwenyewe alikubali.
Na nyingine ambayo umefanya umeniambia Konde Boy. Konde Boy ulifanya ngoma gani?
Konde Boy wakati na Nandy wakati ile wana ile muziki wao wanaoana. Mimi nilikuwa kama ambaye baba wa Nandy namuozesha Konde Boy.
Hiyo utaitafuta japo naikumbuka lakini sijajua jina lake, nishasahau kidogo.
Ya, ukija kwa Vanilla nimeshika keyboard na napiga keyboard. Sijazoea mapenzi ya hivyo. Nimepiga keyboard pale.
Na ulikuwa unaigiza unapiga kweli? Au swali bwana.
Ndo sanaa ilivyo.
Au sio?
Hiyo mambo ya sanaa sasa.
Ukiachana na hivyo, tunaona ni kama una madili kibao. Unaona hizo tunaweza kusema ni madili, leo unaweza kupiga deal na hii na hii na hii, tayari una connection. Tunatamani tufahamu kwamba kwa connection hizo na kufanya kazi na wasanii wakubwa, kwa upande wako wewe inakunufaisha vipi? Labda unanufaikaje? Labda
Kwa kweli unajua kazi yoyote kwanza unatakiwa uridhike na kile unachokipata. Kwa sababu huyu alokuita wewe kaacha kumuita mwingine, amekuita wewe. Kwa hiyo amekujali, amekuheshimu. Kwa hiyo na wewe naye unamwekea heshima yake. Kwamba Mange Madiba ameniita au Msati ameniita nikapate riziki. Kwa hiyo hilo halina tatizo.
kwa namna
Riziki tunapata.
moja ama nyingine ni kwamba unanufaika na sio hamkandamizi. Unajua kuna ile unajua unapiga tu kusema kwa sababu mimi nataka jina, nataka maarufu, na unapiga pale una basi umemalizana, lakini kidogo
Hapana, riziki tunapata bwana.
Tusiwe waongo. Tunaitwa kwa sababu wale hawakulazimishi, wanakwambia mzee, kuna kiasi kadhaa. Sasa kama ukiona kwamba hakikutosha au huridhiki, si unaacha. Lakini ukienda na maana usimeridhika. Sasa huwezi ukasema anakukandamiza. Umesikia? Iko hivyo.
Kwa mfano hapa kwa Dogo Pateni hapa, umeenda tu, nafikiri ilikuwa ni sini tu ya hata dakika 5 haziishi, na hata sasa 5 ni nyingi sababu nyimbo yenyewe na dakika 2. Labda tuseme ni sekunde kadhaa. Kwa upande wako ile mtu anakuambia kushuti anakupa shilingi 40,000, wewe utaweza kushuti hiyo kitu?
Sasa ndo kama nilivyosema mwanzo, utaangalia wewe, ukiona inakufaa una shoot. Ukiona haikufai, mfano hicho unachokisema hapo cha Pateni. Yaani bado ilikuwa ni tendo tu la kumpa bwana pesa hii, kaa kalipe ada, usije ukafanya matumizi mengine. Namshukuru Mungu nilichokipata, alhamdulillah. Unaweza kuona kwamba ni kitu cha dakika 2, lakini malipo nilolipwa nashukuru. Watoto wameenda shule.
Kwa tuseme si haba.
Si haba, alhamdulillah.
Kuna muda mwingine sanaa ni kama inalipa hivi.
Inalipa kwa kweli. Yaani tofauti na mtu ambaye anakwenda kulima. Sanaa kusema kweli, kama unakuwa na misingi nayo inakulipa na unaendesha maisha yako.
Katokea sasa hivi tuseme sasa hivi tayari ni kidogo una platform sasa kwamba unafanya kazi na wasanii wakubwa kina Divoice kama Diamond, Alikiba, lakini upatikanaji wako kama mtu anataka kufanya kazi na wewe anakupata kwa njia gani labda?
Labda kama mtu anataka kunipata, namba zangu za simu ziko hewani tu. Natumia ukija upande wa Airtel 0786 84 46 26. Jina Jalala Nyanza.
Na mtu anaweza kukupigia wewe direct mkafanye kazi, au kuna sehemu anaweza kapita kwa manager au vipi, au ndio wewe direct kabisa mnafanya mazungumzo?
Yeye mwenyewe kama mfano hizo namba nimetoa, wewe akiniita yeye kama yeye halina tatizo. La kama kuna mtu anataka kumtumia bwana yule mzee mimi nitampataje, basi huyu atakayemwambia ataniita. Yeah.
Baada ya kufanya labda nani kama hizo, kufanya kazi na Pateni na wasanii wakubwa kubwa, baada ya hapo, kwa sababu tunajua ngoma zinaenda mjini, watu wanaangalia watu wengi nini, hii kwa upande wako labda tuseme labda inakuongezea idadi ya watu, watu washangae labda mzee hivi na hivi, au inakuwa kama kawaida kwamba huyu alionekana, au watu hawajuagi kama mtu alishacheza kitu fulani? Kusumbua labda.
Hapana. Kusema kweli, kwanza na kuongezea mashabiki na bado unaonekana na unajulikana. Kuna watu walikuwa hawanijui lakini wananijua kupitia humo. Nimekuona, nimekuona, nimekuona. Umenielewa? Kwa hiyo naye na mimi kuna kitu ambaye inaniongezea. Yeah.
Kwa kama mara umeshuti na Dogo Pateni, baada ya kushuti ile umemaliza, ngoma imetoka, hamna usumbufu ambao umejitokeza tu kukutafuta labda madili au wengine kukupongeza na nini?
Wengi kama nilivyosema, napongezwa sana. Mtu akikuona, oh babake Pateni, babake Pateni. Kitu kama hicho. Na mimi nafurahia, nashukuru, nafurahia. Namwambiaga kila laheri dogo, Mungu amjalie. Inaonekana kwamba anakoendea atakuwa msanii mkubwa. Yaani huwa namwombea Mungu sana. Bado kijana mdogo, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Wewe ni mzazi na ni msanii pia mwigizaji, lakini ukisema labda uvae kiatu cha mzazi, kuna wazazi wengi ambao mara nyingi wanaona watoto wanaoimba, watoto wanaoigiza ni kama ni uhuni. Mtu anaimba tena anaimba singeli, mtoto ni muuni kweli. Leo hiyo ni mzazi umeenda kufanya kazi ya singeli ya mtoto ambaye ni Dogo Pateni. Wewe kwa upande wako unawashauri nini wazee wa namna hiyo, au wewe una maoni gani juu ya watu ambao wanasema kwamba singeli au msanii ni uhuni?
Amna, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Yaani niseme kwamba waachie vijana wafanye. Unajua kila kitu kipaji. Si rahisi. Kuna wengine yupo kama umri wangu lakini yeye kuigiza hajui. Kwa hiyo sio kipaji chake. Kwa hiyo kuigiza ni kipaji. Kwa hiyo na kijana, kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo mtoto usimbane kwenye kipaji chake. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo kusema kwamba mtoto anaharibika, hapana. Huo sio kweli. Yaani sana, yaani unamharibia kipaji chake mtoto. Wapo leo wengine wanacheza mpira. Wengine wanapiga mziki, wengine. Yaani kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo muache mtoto afanye kile kipaji chake.
Wewe ni mzazi na mtoto, labda una watoto ambao kidogo wanafuata nyayo zao, nyayo za baba na nini. Kwa mtoto wa namna hiyo kwenye familia, au wote kila mtu ana mambo yake sasa hivi, hamna mtu anayefuata nyayo za babake?
Kusema kweli wajukuu zangu ndo wameshaanza kufuata, lakini kwa wanangu hapana. Ila wajukuu wameshaanza kufuata. Wapo wengine washaanza kwenda kuingia kwenye sanaa, wanaigiza igiza huko. Basi na mimi nawaombea kila la heri tu.
Ona wajukuu zako wanafanya kazi ambayo unaifanya wewe, unajisikiaje?
Yaani nafarijika sana.
Nafarijika.
Tunajua sanaa ina